Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nikukaribisha kwa jina la Yesu, na leo tunaenda kuangalia ndoto 10 kwamba uharibifu wa watu wa giza umeanza kutokea kwenye maisha yako. Utangue kwa namna hizi ninazokufundisha. Safari ya maisha ya watu wengi hawaishi maisha ambayo Mungu amewapangia. Kwa hiyo tumejikuta kwamba tunaishi robo, nusu au hatuishi kabisa lile kusudi la Mungu ambalo ameweka kwenye maisha yetu. Sasa hiyo yote ni kazi ya adui, na kazi ya adui kuja kwenye maisha yetu, muda mwingine sisi tunafungua milango au yeye anafanya sisi bila kujua. Sasa ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Na mimi nasema leo kila pando lisilopandwa na Bwana kwenye maisha yako lazima leo ling'olewe. Na kama tunavyojua Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Na mimi leo natamka hakuna uchawi juu yako wala uganga juu yako katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 118:17 anakuambia sitokufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Nataka leo tangaza mara tatu, sema sitokufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Sitokufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Sitokufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Asifiwe Bwana. Sasa twende moja kwa moja tukaangalia hizo ndoto ambazo lazima Mungu anataka utangue huo uharibifu unaopangwa na adui juu ya maisha yako haraka sana. Ndoto ya kwanza, unapoota kiti kipo kinaungua moto. Ukiota kiti kipo kinaungua moto, kiti ni ishara ya utawala, kiti ni ishara ya ufalme, kiti ni ishara ya baraka, kiti ni ishara ya neema. Sasa inategemea ni kiti gani. Kama ni kiti chako cha kazini, nyumbani, au ni kiti ambacho unakijua ni cha kwako, ina maana kipo kinaungua moto, hiyo inaweza iwe ni ishara kwamba baraka zako, utawala wako, mafanikio yako, neema yako ipo inaungua moto, imechukuliwa na adui. Shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, Yohana 10:10. Lakini unapoona ni kiti ambacho kililetwa na adui kipo kinaungua, ina maana kazi ya adui, kiti cha ukoo, kiti cha wachawi, au unapoona kiti cha kijijini kwenu au kwenye nyumba ya kijijini kwenu ulikohama kipo kinaungua, wenda ni mambo ya giza yanaendelea. Sasa inategemea ulikuwa unaomba maombi dhidi ya utawala wa kiukoo au wa mababu na mababu. Sasa utashangaa, utaona ni kiti gani kulingana na nani cha nani kilikuwa kinafanya nini. Kama kilikuwa ni kizuri ni cha kwako, baraka zinateketea. Kama kilikuwa ni cha adui au cha kishetani au cha kiukoo kinaungua, jua moja kwa moja shetani anaharibiwa na kazi yake. Lakini ndoto ya pili, ndoto rafiki yako yupo hatarini. Ulishawahi kuona rafiki yako labda yupo anakimbizwa na simba? Ulishawahi kuona rafiki yako kama anapata ajali? Ulishawahi kuona rafiki yako kama anapitia magumu, labda magonjwa? Hiyo inaweza iwe ni ishara mbaya kwamba una mtu wa karibu ambayo hali yake sio nzuri ya kiafya, ya kiuchumi, ya kibiashara, ya kimaisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji msaada. Kama unaweza kumwombea, mwombee. Kama unaweza kumsaidia kiuchumi, msaidie yeyote kwa namna yoyote, ila maana uweze kumsaidia rafiki yako na aweze kuepuka na hiyo hatari ambayo inaendelea. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto mtu anakutumia nyoka. Ulishawahi kuona mtu anakutumia nyoka? Hiyo ni ishara ya shambulio. Kumbuka Adam na Hawa, kipindi kile shetani anataka kuwadhuru, anataka kuchukua baraka zao, alimtuma nyoka akaja akawadanganya danganya. Kwa hiyo ukiona umetumiwa nyoka, ina maana unataka kutapeliwa, unataka kuibiwa, unataka kuumizwa, unataka kuteswa, unataka kutengwa na Mungu, unataka kuletewa majanga. Ina maana inaweza iwe ni nguvu ya kiukoo au nguvu ya kutoka kwa maadui au mipango ya giza au chochote cha giza ambacho umekiangalia mitandaoni au umeshirikiana nacho au kuna alama ya adui inayotaka kukuangusha. Lakini ndoto ya nne, ndoto mtu usiyemjua yupo jikoni mwako. Jikoni ni sehemu ambako ni Sehemu ya kutengenezea chakula cha familia au chako wewe. Ukiona mtu yuko jikoni kwako, ina maana anataka kuandaa kitu cha kutaka kudhuru maisha yako. Kumbuka ni mtu humjui, lakini yupo jikoni mwako, ina maana ni kitu kibaya kinapachikwa ili kitakacho kudhuru kwenye chakula, kwenye maji, kwenye hatima, kwenye familia, kwenye ndoa yako. Kwa hiyo ina maana kuna baraka inataka ichukuliwe na iwekwe giza kwenye future ya maisha yako. Lakini ndoto ya tano, unashangaa paka anakukwaruza mwili wako. Paka huwa ni ishara ya roho wa kichawi asiyechoka. Ndio maana asilimia kubwa wachawi huwa wanamtumia paka, kwa sababu paka huwa ana roho saba. Roho saba ina maana ni mapepo saba yenye nguvu ya kuweza kuhimili changamoto yoyote. Ndio maana paka unaweza umpige, lakini atembee, mwishowe aishi. Kwa hiyo wachawi kwa nini wanamtumia paka? Kwa sababu kwanza anaparuza, lakini pia anajifanya rafiki wa binadamu. Kwa hiyo ni yule adui ambaye anajifanya rafiki, lakini kumbe anakuumiza. Ni adui ambaye anakujifanya rafiki, si rahisi kufa, yani hakati tamaa na achoki, atajisogeza kwako, kitandani kwako. Ndio maana unapoona paka humwelewelewi, anakuja kwenye maisha yako, anakuja kwenye nyumba yako, anakuja kwenye mazingira yako, ombea maji, ombea mafuta, mwagie kwa jina la Yesu Kristo, atadondoka na kufa kama ni wa kichawi, lakini kama ni wa kawaida ataishi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sita, ndoto panya kitandani kwako. Ukiota panya, panya ni roho ya uharibifu, roho ya umaskini, roho ya hasara, roho ya kushuka, roho ya kutapeliwa, roho ya kuumizwa, roho ya kuharibiwa vitu, mali, utajiri, ndoa, mafanikio, roho ya kukosa thamani, furaha, roho ya uchafu, roho ya magonjwa, tauni, roho ya kushambuliwa. Na ndio maana wachawi wengi wanawatumia pia panya. Ukiwa unapita njiani unashangaa mipanya inapita njiani kwako, inapita mbele yako. Hizo zote sio baraka. Watu wengi tumejengeka mindset kwamba panya akipita njia zetu tukiwa tunapita njiani eti ni baraka. Kuna baraka, bali ni uharibifu uko mbele yako, kushindwa kuko mbele yako, kuharibiwa, iwe ni kazi, biashara, huduma au chochote kile. Kwa hiyo ni kukanseli kila roho unayemuona wa panya. Ndio maana panya tunapomkuta ndani ya nyumba tunamuua, kwenye biashara tunamuua, kila sehemu tunamuua, kwa sababu hizo ni roho za uharibifu, iwe ni kwenye ulimwengu wa mwili, iwe ni kwenye ulimwengu wa roho. Lakini saba ni ndoto unashangaa mamba anakushambulia. Mamba ni ishara ya uharibifu, roho wa majini, majini yanayolenga kuharibu maisha yako, wanaolenga kuteketeza na kutenga kiwiliwili chako, yani kukutenga na watu muhimu, kukutenga na mafanikio, kukutenga na ushindi, kukutenga na mahusiano, kukutenga na utajiri, ina maana pia kukuletea madhara kwenye afya yako. Sasa ndoto nyingine nane ni ndoto unashangaa rafiki amekutwa na kupotea. Ulishawahi kuona rafiki yako anapotea, mtoto wako anapotea, au kitu chako kinapotea? Hiyo ni ishara ya kupoteza baraka, kupoteza neema, kuharibiwa, kujitenga na watu sahihi, lakini pia kupoteza watu muhimu kwenye maisha yako, lakini pia kuweza kupoteza baraka ile, kwa sababu mtoto ni baraka, au kama ni simu ni baraka, au chochote kile cha kwako, iwe ni nguo, ni kiatu, chochote kile unachokipoteza, ina maana ni ishara ya kupoteza baraka za Mungu na kuanza kuharibiwa maisha. Lakini tisa, ndoto ya wingu jeusi. Wingu jeusi ni ishara ya kukosa baraka. Wingu ni baraka, wingu jeusi ni laana. Ndio maana ukishangaa kwamba Mungu atawanyeshea mvua ya baraka, ina maana wingu linakuja kuleta mvua ya baraka. Lakini pia watu wengi unashangaa naota ndoto kwamba mbingu imefunguliwa, wingu limefunguliwa, na unashangaa mtu anaenda mbinguni. Sasa wingu au mbingu ni ishara ya baraka, neema, kustawi, kufanikiwa, mafanikio. Sasa likiwa ni jeusi, ina maana ni ishara ya giza. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Yesu pale alipokata roho, mara giza likaingia, wingu likawa jeusi, mbingu ikapata giza. Kwa ni ishara ya kukosa neema, kukosa mwelekeo, kuchanganyikiwa, kukosa mwelekeo, kukosa focus, baraka kupotea na mafanikio kupotea. Lakini ndoto ya 10 na ya mwisho ni ndoto unapomwona nge mweusi au mwekundu. Kitu chochote cheusi ni ishara ya kukosa nuru, ishara ya giza. Lakini ishara Kitu chekundu ni ishara ya hatari ambayo ipo kwenye maisha yako. Sasa unapoona hivyo, ina maana nge ni ishara ya mdudu ambaye ni hatari atakayeweza kudhuru maisha yako. Kwa hiyo inaweza ni ishara ya adui anayelenga kuteketeza, kuharibu, kuchinja na kuleta madhara kwenye maisha yako, afya yako, ndoa yako, utajiri wako, mafanikio yako, chochote kile ambacho unataka kuanza kukigusa. Ina maana adui anatuma adui nge ila aanze kuleta giza kwenye hatima kubwa ya maisha yako. Unapokuwa umeota hizi ndoto za uharibifu, anza kumshukuru Mungu kwanza kwa kukuonesha ajenda ya adui. Cha pili, omba rehema, mwambie Mungu nisamehe. Cha tatu, waombee msamaha au omba msamaha kwa wote uliowakosea na uwe tayari kuwabariki na kuwaachilia na kuwasamehe kabisa. Mwambie Mungu asante na mwambie Mungu nisamehe pale ambapo nimewawazia mabaya maadui na watu wabaya kwenye maisha yao. Baada ya hapo ukimaliza, mwambie Roho Mtakatifu akupe nguvu, akutie nguvu ya kuharibu kila ajenda ya siri. Mwambie Roho Mtakatifu asaidie kutuma malaika wake wakatangue, wakaharibu, wakateketeze. Kwa sababu ukifuatilia vizuri kitabu cha Zaburi, amini Isaya 44:24 25, anakuambia Mungu ni yeye tu yule ambaye anayeeneza mbingu na nchi, anayetangua ishara za waongo waganga na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Lakini pia ukisoma Hesabu 23:23, Mungu anakuambia yeye ni Mungu anayeharibu uchawi na uganga. Kwa hiyo unachotakiwa ni kusimama na ili kila pando lisilopandwa na Bwana lianguke kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13. Maisha yako hapa duniani, unapoota ndoto usichukue hatua, wewe mwenyewe unafungulia milango ya adui mwenyewe kukuharibu. Ndoto mbaya yoyote usiache kuiombea, usiache kukanseli, usiache kuacha dhambi, usiache kujitakasa. Lakini ndoto yoyote nzuri pia usiache kuiombea. Ndoto mbaya usiache pia kufunga. Rafiki yangu, kaa kiroho, tafuta moto wa Roho Mtakatifu ili adui asiwe na nafasi, kwa sababu hapa duniani ukiwa hauwi mtu wa kusoma Biblia, kuomba, kufunga, kukesha, kuwa karibu na Mungu, adui atapata access ya kuharibu maisha yako kirahisi, na mwisho wa mwisho utakuja upoteze mwelekeo. Leo chukua hatua ya imani leo, ndugu yangu, ili adui asiwe na access kwenye maisha yako. Leo usiache kutuma maombi 12, lakini pia nachokukumbusha usiache kututafuta. Tuna vitabu zaidi ya vitabu 60 ambavyo hivyo vipo vya kiroho zaidi ya 30 ambavyo vitaweza kukusaidia, kukujenga, kukuimarisha, na adui hatokuwa tena nafasi kwenye maisha yako, kwa sababu watu wote wanaosoma vitabu vyetu au wakapokea ushauri kwetu wa mahusiano, wa utajiri, wa kiroho, maisha yao leo yamebadilika. Na wewe leo ukiamua kuchukua hatua ya imani kwa Yesu, yote yanawezekana ukiamini leo. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.